Na wale watu ambao ni good thinkers, wale mathinker, creative persons, watu ambao ni very creative, watu ambao ni wabunifu. Hawezi kubuni vitu ukiwa maeneo ambayo hayana utulivu, na hakuna utulivu wa kuzuia kelele ya dunia zaidi ya kwenye miti. Hakuna unachoweza kuzuia kelele ya dunia zaidi ya forest, miti. Na mtu yeyote thinker yoyote, nenda kafanya research, thinker yoyote lazima awe mtu ambaye anajiweka mara nyingi kwenye gardens, kwenye forest, na unaweza ukathink more. Ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza, Mungu hakushindwa kutengeneza mijumba hii ya kwenu yenye tiles na marumaru na madude gani na maviyoyozi. Mungu hakushindwa kutengeneza. Mungu ni Mungu. Angeweza kumtengenezea Adamu na Hawa nyumba ya dhahabu, sio ya kwako ya Sadolin. Lakini kwa sababu alitaka kumtengeneza mtu mwenye creativity, alimweka ndani ya bustani, ndani ya mti. Asili ya mtu ni kukaa ndani ya mti. Kadiri mnavyoteketeza mazingira ni kadiri mnavyoua maisha ya kwenu. Nawaambieni ukweli. Ndani ya mti Adamu alikaa na alionekana kuwa very creative kuliko mwanadamu yoyote, kwa sababu alipokaa ndani ya miti Mungu alimpa Adamu assignment. Haya, nimeshaumba vitu vyote dunia nzima, viumbe vyote, aita majina. Akaanza kuviname kila mtu, kila kitu, punda mlia, punda, twiga, huyu sokwe, huyu sokwe mtu, huyu nyani. Akaviname vyote, sisi minzi, yani majina ya vitu vyote. Alikuwa very creative. Na Biblia inasema lile aliloliita Adamu jina limekuwa hivyo mpaka leo. Akajua kutofautisha kati ya mchungwa, mdimu na limao. We unaweza? Una roho ya jangwa. Una roho ya jangwa. Na marumaru hizo na taili za Kichina na makabati ya Kichina. Na makabati ya Kichina. Unajiona wafahari kweli. Miti. Teolojia ya miti. Kwa hiyo hata mauti ya Adamu ilipotokea kwenye miti, lakini Mungu alimuokoa mwanadamu kutokea ndani ya mti. Hapo alipomtuma Musa akaenda kwa Farao kuwaondoa wana wa Israeli kwa Farao. Musa alikuwa na fimbo ya mti aliyoirusha chini ikageuka kuwa nyoka. Ilikuwa fimbo ya mti, sio ya shaba wala ya jiwe, fimbo ya mti. Alimpiga Farao kwa mapigo 10 kwa fimbo ya mti. Aliigawanya bahari ya Shamu kwa fimbo ya mti. Aliwavusha wana wa Israeli kwa fimbo ya mti. Walipofika Mara, maji yaliyokuwa machungu, Mungu alimuonyesha Musa mti akautia ndani ya maji, na hayo maji akapata kuwa matamu. Oh my God. Lakini aliipiga mwamba, miamba migumu katika safari ya wana wa Israeli, na ile miamba ikatoa maji ndani ya mti. Lakini ilipofika katika Agano Jipya ni zaidi ya Musa. Watu walipotenda dhambi na walipostahili kukombolewa kutoka kwenye mauti na uharibifu, mti wa msalaba uliwakomboa wanadamu. Theolojia ya msalaba ni mti. Sawa, unawezekana unayo ya kwako ya dhahabu, ya almasi, ya tanzanite, inawezekana unayo ya kwako wa chuma na wa shaba, vyovyote vile. Lakini theolojia ya cross, mti. Ukienda kwenye kanisa ambalo lina misalaba imechorwa na vioo, limechorwa na chuma, lakini si mti, you have to ask yourself. Theolojia ya msalaba pale, si kwamba tunashindwa kuweka msalaba wa dhahabu hapo au si kitu gani. Hatushindi. Tunazo fedha za kutosha tu. Lakini si swala la dhahabu, mti. Theolojia ya mti. Nimeenda baadhi ya nyumba za Wakristo wachache Zinanifurahisha ninapoona kwenye nyumba wameweka msalaba wa mti. Nyumbani wameweka msalaba wa miti. Inawezekana pengine hata hujui. Alafu kuna nyumba nyingine hazina msalaba wowote. Siwafundishi leo muende kwa seremala kila mtu akachukue msalaba wake. Lakini nataka kuzungumza kidogo juu ya theolojia ya mti. Ni vizuri sana, ni vizuri sana uelewe ya kwamba ni kwenye mti ambako msalaba ulitolewa.